Sana kanisa. Kwa hivyo ni Jumapili njema kwa maombi ya mtumishi wa Mungu kiongozi wetu Baba Emmanuel Kea Mzungu. Tumekirimiwa kuiona kusudi kwa viwango vya juu zaidi tupate kusikiliza neno ambalo Mungu ameliandaa katika kinywa cha mtumishi wake kwa manufaa yetu sisi wanadamu chini ya jua. Amen. Mungu wa mama mwanzilishi alivyo Mungu wa baraka, hivi leo ametubariki tena na tangazo lingine la ndoa. Kwa ujumla tunayo matangazo manne baada ya moja kuunganishwa hapo jana katika tawi la Mwakijembe. Moja ni mara ya kwanza, mawili ni mara ya pili na moja ni mara ya tatu na ya mwisho. Kwa niaba ya Pastor Elisha Nyae naomba kutoa matangazo haya kama ifuatavyo. Leo tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2021, hii ni mara ya kwanza tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Richard Musimbi na dada Florence Nakumiza. Ndugu Richard Musimbi na dada Florence Nakumiza. Ndugu anaishi Beach Village katika gatuzi la Bulambuli. Alizaliwa Buhanywinywi katika gatuzi la Bulambuli. Baba yake ni Deo Shitangi na mama yake ni Jennifer Harono wa Beach Village katika gatuzi la Bulambuli. Dada anaishi Maluku katika gatuzi la Tingei. Alizaliwa huko Maluku katika gatuzi la Tingei. Baba yake ni Nelson Wetaka na mama yake ni Kate na Samali wa Maluku katika gatuzi la Tingei. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2021 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Sironko, Uganda. Leo tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2021, hii ni mara ya pili tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Juma Nixon Duria na dada Grace Raso Kombe. Ndugu Juma Nixon Duria na dada Grace Raso Kombe. Ndugu anaishi Mpeketoni katika gatuzi la Lamu. Alizaliwa Nyari Sokoke katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni marehemu Nixon Chika Nduria na mama yake ni Beatrice Kabunda Nduria wa Sokoke katika gatuzi la Kilifi. Dada anaishi Gede Malindi katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa huko Lamu katika gatuzi la Lamu. Baba yake ni Shida Kombe Nzai na mama yake ni Beatrice Furaha Dadu wa Gede Malindi katika gatuzi la Kilifi. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2021 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Sokoke. Leo tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2021, hii ni mara ya pili tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Moses Karisamasha na dada Naomi Jumwa Baya. Ndugu Moses Karisamasha na dada Naomi Jumwa Baya. Ndugu anaishi Witu katika gatuzi la Lamu. Alizaliwa Witu katika gatuzi la Lamu. Baba yake ni marehemu Karisa Masha Ndale na mama yake ni Margaret Kanzegona wa Witu katika gatuzi la Lamu. Ndugu anaishi Kadzonzo katika gatuzi la Kilifi. Aliyezaliwa huko Vitengeni katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni marehemu Emmanuel Mwaro Baya na mama yake ni Haraheli Emmanuel Mangi wa Madamani katika gatuzi la Kilifi. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2021 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Witu, wala si Sokoke kama ilivyochapishwa hapo awali. Tunaomba radhi kwa hilo. Leo tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2021, hii ni mara ya tatu na ya mwisho. Hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Joseph Asena Mangala na dada Faith Shali Mwamburi. Ndugu Joseph Asena Mangala na dada Faith Shali Mwamburi. Ndugu anaishi Othaya katika gatuzi la Nyeri. Alizaliwa Eldoret Rescos katika gatuzi la Uasin Gishu. Baba yake ni Peter Inziani Lingondo na mama yake ni Patience Murunde wa Eldoret katika gatuzi la Uasin Gishu. Dada anaishi Kishamba Mwatate katika gatuzi la Taita Taveta. Alizaliwa Mrugua katika gatuzi la Taita Taveta. Baba yake ni Nestas Mwamburi Mgendi na mama yake ni Susan Malago Mwagafwa wa Emali katika gatuzi la Makueni. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Ijumaa tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2021 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Eldoret. Kama kuna neno Au jambo lolote linaloweza kuzuia kusababisha kuunganishwa kwa mojawapo wa ndoa hizi nne ambazo tumezitangaza hivi leo, tunaomba kwamba jambo hilo liletwe mapema kwa wazee wa kanisa walioko makao makuu hapa Mariakani, ili maharusi hawa wakapate kusaidiwa wakaweze kuanza na kuendeleza vyema maisha yao haya mapya wanayoyaendea. Amen.